Kuna usemi wa Kiswahili ambao unasema elimu haina mwisho, elimu ni bahari, elimu ni anga, elimu haina mipaka, kwamba unaweza ukasoma kwa namna yoyote ile. Na ndio maana tunaona vikongwe wengi wakitafuta doktorio zao, yani PhD, lakini pia wengine wazee kabisa unaona anafanya tafiti mbalimbali ili aweze kuwa profesa, aweze kuwa daktari na stuff kama hizo. Sasa hii imeenda kumgusa moja kati ya machawa Pro Max kabisa, kama yeye mwenyewe anavyojitambulisha, Baba Levo, ambaye yeye amekuja kuiunga mkono hii statement ama huu usemi kwamba elimu haina mwisho, haina mwisho kabisa, na yeye kakubali kwamba elimu ni kweli haina mwisho. Nadhani wengi tunafahamu hivi karibuni kumekuwa na tambo kubwa sana za kuhusu umiliki wa degrees, usomi na stuff kama hizo, ambao Mwijaku amekuwa akizungumza sana, amekuwa akijivunia kwamba ana degree mbili za vyuo tofauti tofauti vikubwa nchini Tanzania. Ana degree ya Mzumbe University iliyoko Morogoro, lakini pia ana degree ya kutoka chuo cha Dar es Salaam UDSM, yani University of Dar es Salaam, ambao pia yeye anaamini kwamba ni miongoni mwa degree kubwa kabisa zinazoweza kumpa heshima nchini Tanzania. Sasa bwana Baba Levo, wengi tunafahamu kabisa ni moja kati ya watu ambao wanazungumza kile wanachohisi ni sahihi kwenye kinywa chake, ili mradi kaamua. Na lolote ambalo atalifanya Diamond Platnumz, basi kwa upande wake yeye linakuwa sahihi. Na moja kati ya interview aliyofanya hivi karibuni anasema yeye hawazii tuzo wala hawazii sijui kuwa popote pale. Yeye anachowaza saizi ni kumwangalia Diamond Platnumz atengeneze hela, alafu baadaye ndo itakuja heshima. Anasema yeye saizi heshima kaiweka kando, acha tu kwanza aonekane kichaa kama watu wanavyoona, ila anataka atengeneze pesa. Sasa amewastaajabisha wengi sana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, amesema narudi shule, naamini sijachelewa, nitamaliza chuo mwaka 2029, na akasindikiza na caption ambayo anasema mpaka 2030 nitakuwa na madegree. Yes, huu ni ujumbe. Sasa ni kitu gani kimemfanya Baba Levo aandike aseme anarudi shule? Kakutana na jambo gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, yanakufikia popote pale ulipo. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha kugusa kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kama nilivyokujulisha, Baba Levo ameweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba narudi shule, naamini sijachelewa, nitamaliza chuo mwaka 2029 na mpaka mwaka 2030 nitakuwa na madigrii kibao. Sasa wengi wameonyesha kama ni issue ya kuchekesha. Wengi wamecheka sana. Mwingine anasema huchelewi kuwa chawa wa lecturer, wengine ameweka hapo, wengine anasema unataka uende ukasome degree ili uwe msemaji, wengine anasema elimu haina mwisho, hongera Baba Levo. Na mwingine anasema hadi hiyo mwaka 2030 sheria itakuwa imebadilishwa, wanahabari wote wanatakiwa wawe na masters, itabidi uendelee ukimaliza masters muda wa kustaafu tayari. So huyo ameuliza kama amesema mwamba kama aachane na hizo swala kwa sababu umri umeshaenda, afanye vitu vingine. Mwingine akasema wewe focus na uchawa, naona unakulipa, ukija huku mzee baba utapotea kabisa. Lakini wengine wakamwalika baadhi ya vyuo hapa. Sasa ni kitu gani kilichomfanya Baba Levo mpaka akubali kurudi shule? Ni kwa nini saizi Baba Levo ameamua arudi shule? Ni kwa sababu ya siku hizi bwana, kila kitu kinaenda kidijitali. Of course kila mambo saizi yameenda, elimu inahitajika sana. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia si sehemu yoyote ambapo unaweza ukafanya kitu chochote kirahisi rahisi, elimu lazima ihusike. Lakini pia Baba Levo ni moja kati ya watu ambao amekuwa akithibitisha wazi kabisa kwamba ni kweli mimi sijasoma, Na sijasoma kabisa, lakini elimu yangu nilionayo ya mtaani ndio inanifanya niishi mpaka sasa. Lakini anasema anapenda kutolea mifano sana kwamba angalieni akina Diamond Platnumz hawajasoma lakini wako wapi? Rayvanny, na moja kati ya picha ambazo alishare alisema Rayvanny ni international level, nitahakikisha anapewa heshima yake, kwamba haiwezekani kushindanishwa Rayvanny na watu wengine, lakini hana elimu, kazidi mpaka wasanii wenye elimu kubwa. Anasema mimi mwenyewe ndio lakini bado pia maisha yangu yanaendelea kufanya poa kabisa. So Baba Levo ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia sometimes huwa anasema analopoka, anatema cheche, lakini anatema boko, lakini pia sometimes huwa ana busara sana. Anasema kuna siku aliwahi kusema kwamba miongoni mwa watu ambao hata hawana elimu kubwa lakini wana busara kubwa, mmoja wapo ni Ali Saleh Kiba. Alishare video yake moja ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu sakata zima la upatikanaji na uteuzi wa msemaji wa shirikisho. Akasema tizama busara hii, busara kubwa sana imetumika kwa King. Labda ngoja nikusikilizishe kidogo alichokuwa amekisema Ali Kiba na hii video ambayo Baba Levo alikuwa ameishare.
Vitu kama hivyo.
Washirikisho wanasema kwamba nyinyi wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Hamwendi. Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote, haitakiwi kuwa hivyo. Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu. Lakini kuna vitu kama hivyo.
Washirikisho wanasema kwamba.
Hii ni moja kati ya posti ambazo alizi share bwana Baba Levo akidhihirisha kabisa kwamba Ali Kiba ni moja kati ya watu ambao hawana elimu ya kutisha lakini busara zao ni kubwa kabisa. So yeye ni moja kati ya watu ambao wameanza hustling muda mrefu, wameanza kupambana kitambo, kwa hiyo hawawezi kuacha ama hawawezi kukubali hivi kirahisi rahisi tu mtu amdhalilishe ama achukue nafasi yake. Lakini kiuhalisia yeye ni moja kati ya watu ambao alijisemea mwenyewe kwamba mimi ni sina elimu ya darasani, lakini tukija mtaani ninakukimbiza. Vipi wewe unaona ni sahihi Baba Levo kwa sasa kurudi shule? Binafsi mimi namuunga mkono kwa sababu yes, tuende mbele turudi nyuma, elimu haijawahi kuwa na mwisho. Na kiuhalisia miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo twende mbele turudi nyuma tunatakiwa kukubaliana navyo ni kwamba hakuna yeyote ambaye amefika pale alipo eti kwa sababu ya elimu. Hapana. Ndiyo wapo ambao elimu imewafanya kwa watu wakubwa sana, elimu imewafanya kwa na mafanikio makubwa sana, lakini si kila mmoja ambaye amefanikiwa basi elimu yake ni kubwa. Lakini pia haimaanishi kwamba elimu haina maana. Mpaka unaona mtu kama Baba Levo ambaye ana uwezo wa kupata pesa yake, ana uwezo wa kufanya vitu vyake, lakini bado akahitaji kurudi shule. Hii inakukumbusha hata wewe mdogo wangu ambaye upo mtaani unawaza kuacha shule, kuna watu wanatamani kuendelea na shule kwa sababu kuna mazingira tu utafikia, utakwama, utahitaji msaada wa shule. So mimi nadhani tumpongeze Baba Levo kama ni kweli atarudi shule, ni jambo jema sana. 2030 si mbali sana kivile, ni almost miaka iliyosalia 7 tu hivi ambayo anajua akikaa zake shule akitulia, basi mambo yanaweza akasonga vizuri kabisa. Miaka 7 si ya kutisha, japo kwa umri wake pia ni miaka iliyoshiba kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Comment yako ni muhimu, na ukipenda video yetu like. Hatua TV with you everywhere.